Mtazamaji wa KIDANISTARS, katika vikosi vya Simba na Yanga kuna wachezaji wengi hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara hasa msimu huu. Lakini tathmini inaonyesha kwamba wachezaji hao wangekuwa kwenye timu zingine wangeng'ara zaidi kwenye vikosi vyao vya kwanza na kucheza kila mechi. Kwenye kikosi cha Simba kuna wachezaji 6 msimu huu ambao nafasi zao zimekuwa finyu licha ya kuonyesha uwezo katika baadhi ya mechi walizocheza kwa dakika chache. Wamekuwa wakikalia benchi au kuishia jukwaani. Ishu kubwa ikielezwa kwamba ni ushindani mkubwa uliopo baina yao pamoja na staili ya uchezaji ya kocha husika na mbinu za kukabili aina mchezo wa timu pinzani. Wachezaji hao ambao walianza kwa kasi waliposajiliwa na wameshindwa kutamba kwa sasa Msimbazi ni Tyron Santos da Silva, Said Ndemla, Yusuf Mlipili ambao mikataba yao inakwenda kumalizika, lakini wengine ni Kennedy Juma, Rashid Juma na Ali Salim ambao wana mikataba lakini nafasi yao ya kusalia kikosini msimu ujao inaonekana kuwa finyu, hasa kutokana na mkakati wa Simba kufanya mabadiliko makubwa kurejea kwa nguvu katika mashindano ya kimataifa. Bwana, kwa upande wa Yanga kuna wachezaji 11 ambao wamekuwa na nafasi finyu ya kucheza katika kikosi cha kwanza na huenda muda wowote panga likawakuta. Kwa aina ya kikosi ambacho amepanga kukisuka kocha Luc Eymael msimu ujao huenda mambo yakawa magumu kwao. Wachezaji hao ni kipa Ramazan Kabwili, Rafael Daudi, Ali Ali, Ali Sonso, Paul Godfrey Boxer, Mrisho Alpha Ngasa, Adrian Saleh, Yikpe Gislain, David Molinga, Eric Kabamba na Deus Kaseke. Naam, hao ndio wachezaji ambao katika klabu ya Simba na Yanga ambao hawapati nafasi sana katika vikosi vyao na huenda panga likawahusu mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2019 2020. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.